50 walioteuliwa na Rais William Ruto wameapishwa hii leo kuanza kazi kirasmi. Uapisho huu umefanyika siku ambayo kesi dhidi ya uteuzi wao ilifaa kutajwa mahakamani. Sam Gituku anaarifu kuhusu mashirika 14 ya kijamii yaliyokosoa uapisho wa maafisa hawa 50 na wameshtumu Jaji Mkuu Martha Koome kwa kile wanasema ni kukejeli katiba.
Millicent Nyaboke Omanga.
Being appointed.
Chief Administrative Secretary.
In the government of Kenya.
Zaidi ya miezi 6 tangu kukamilika kwa uchaguzi mkuu, serikali ya Rais William Ruto sasa imeonekana kukamilika baada ya mawaziri waandamizi 50 kuapishwa kuanza kazi zao za kuwasaidia mawaziri katika majukumu yao.
The formation of the government of Kenya is now complete. You have undertaken on your own volition to serve with honor and dignity. When you don't serve with honor and dignity, therefore it means you know what to do.
Hatua ya leo ilijiri saa chache baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kumwandikia rais barua kuwa bunge halina uwezo wa kuwakagua 50 hao waliopendekezwa kwa nafasi hizo kwa kuwa hamna sheria yoyote inayohitaji bunge kuwahoji mawaziri waandamizi. Maafisa hao waliapishwa huku Eliud Matindi akiwa mahakamani kupinga uteuzi wao. Matindi alikuwa ameiomba mahakama kusitisha bunge kuwahoji maafisa waliopendekezwa, sababu ikiwa kusitisha uapisho wao. Matindi akishikilia kuwa Rais Ruto aliwateua maafisa 50 licha ya kuwa ombi la afisi yake na hata idhini iliyotolewa na Tume ya Huduma za Umma ilikuwa kwa uteuzi wa maafisa 23, mmoja kwa kila wizara, lakini wizara ya masuala ya ndani ikipata wawili. Jaji Hedwig Ong'udi hata hivyo alitaja kuwa maombi ya Matindi hayawezi kuangaziwa kwa kuwa yalikuwa tayari yamepitwa na wakati baada ya kuapishwa kwa 50 hao. Afisi ya mwanasheria mkuu imepinga kesi hiyo kusikilizwa katika mahakama kuu kwa msingi kuwa inafaa kusikilizwa na mahakama ya leba. Kesi hiyo itatajwa siku ya Jumanne wiki ijayo. Sam Gituku, runinga ya Citizen.